Na mtazamaji popote ulipo, jioni njema siku hii ya 17 ya mwezi wa kwanza na Januari 2016. Popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo, ambapo siku hii ya leo serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Ulinzi imesema kwamba huenda ikawa wanajeshi wapatao 80 wamejeruhiwa au wamefariki. Hii ni kutokamana na kauli iliyotolewa na Waziri Omamo mapema hii leo akiwapokea wanajeshi wanne ambao walikuwa wamejeruhiwa. Uchunguzi bado unaendelea ili kutathmini baadhi ya wanajeshi hao. Mtazamaji, vile vile jioni ya leo klabu ya Manchester United imepata bao moja dhidi ya Liverpool. Tutakueleza mengi zaidi, lakini kwanza tuanze na vidokezo.
Once we inform the families, we will update you. What I am asking for now from all Kenyans is patience.
Wanajeshi waliojeruhiwa na mashambulizi ya Al-Shabaab huko Somalia warejea nchini, huku serikali ikiendelea kupiga kimya kuhusu idadi ya vifo. Familia moja magharibi mwa Kenya yaitaka serikali ya Kenya kuisaidia kwani mtoto wao amezuiliwa huko Sudan Kusini. Tutakufahamisha kuhusu changamoto wanazopitia watoto shuleni katika shule moja kaunti ya Pokot ya Magharibi. Na michezoni, timu ya taifa ya raga wachezaji 15 yaangazia msimu wa mwaka 2016. Naam, karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo Wikendi. Zaidi ya wanajeshi 80 ima wamefariki au wamejeruhiwa katika shambulizi ambalo lililofanyika katika kambi ya wanajeshi wa Kenya na wale wa Somalia nchini Somalia. Mtazamaji, haya ni kulingana na Waziri wa Ulinzi Raychelle Omamo aliyefika pamoja na mkuu wa wanajeshi nchini Jenerali Samson Mwathethe ili kuwapokea majeruhi wanne ambao walisafirishwa kutoka Wajir kwa matibabu zaidi hapa jijini Nairobi. Kukiwa kumesubiriwa miili na wala sio majeruhi. Mtazamaji, je, huenda kuwa tunahadaiwa kwa mara nyingine? Saida Swaleh na maelezo zaidi kwenye taarifa yake.
Yote yalianza hivi siku ya Ijumaa.
There was an attack on two camps. There are two camps, the KDF camp and the SNA camp. They are co-located. There were three VBIDs, vehicle-borne IDs, which were driven into these camps. These were followed by a number of suicide attacks that came into the camp.
Ni makabiliano yaliyofanyika eneo la Elade, eneo la Gede, Jubaland. Hii leo wanajeshi wanne miongoni mwa wengi zaidi waliotajwa kujeruhiwa walisafirishwa kutoka hospitali ya wanajeshi ya Wajir na kupokelewa katika uwanja wa ndege wa Wilson. Kukiwa kumesubiriwa kwa hamu miili ya baadhi ya wanajeshi walioripotiwa kufariki, hali haikuwa hivyo, wanne waliojeruhiwa wakisaidiwa kushuka kwenye ndege, japo ujumbe wa wale ima waliofariki au waliojeruhiwa ukiwa umefichika hivi.
The soldiers affected by the attack are a company-size force. Search, rescue, and recovery operations have been ongoing since the attack and will continue until all our soldiers have been recovered.
We have casualties and they have casualties. From there on, like I said in my short speech, we embarked on pursuing the enemy, which we have done effectively. As I sit here now today, I can proudly say that we have engaged the enemy and severely degraded him.
Hata hivyo, ujumbe huu unatarajiwa kufikishwa moja kwa moja kwa familia watakaopewa ushauri nasaha katika vituo mbalimbali, huku makabiliano makali yakiwa yanaendelea ili kumvunja nguvu adui.
As we speak right now, our troops are engaging the terrorists, and it is therefore imperative that we desist from divulging details that might compromise operational security. However, we will keep Kenyans updated as the events unfold.
Athari kubwa zaidi ikiwa ile ya familia wanaotengwa na wapendwa wao ambao ni wanajeshi.
Ili kuitumikia nchi yao, kila kifo kikiashiria baba wa mtu, ndugu wa mtu, mwana wa mtu na hata rafiki wa mtu waliofariki kwa ajili ya nchi yao. Huenda kuwa hatutajua idadi haswa ya wanajeshi waliokufa nchini Somalia, lakini mbele ya Wakenya au miongoni mwa Wakenya wamekufa kwa ujasiri na kuipeperusha juu bendera ya Kenya. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Naam, kwingineko Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia viongozi wa makanisa kuwa serikali yake itaheshimu uhuru wa kuhubiri. Hata hivyo, amekariri kuwa ni sharti makasisi pamoja na maaskofu wale ambao ni matapeli waondolewe katika jamii. Rais ameyasema hayo mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi ambako mwenyeji wake gavana wa Kilifi Amason Kingi amewataka wanasiasa kutofautisha hafla za Uhuru Kenyatta kama rais na kama kiongozi ili kuchipuka kwa cheche za siasa. Mwanahabari John Juma na ripoti kamili.
Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta iliendelea katika pwani ya Kenya leo akiungana na waumini wa kanisa la ACK Malindi katika shule ya upili Barani. Ujumbe mkuu hapa ukiwa ni kutuliza tetesi za viongozi wa makanisa dhidi ya jaribio la serikali kubuni sheria inayolenga kudhibiti makanisa.
So we can do self-regulation as churches, provided we sit down and create and show you how we do it. And where we cannot, then you can put your input as government.
Nataka kuungana naye ya kwamba the best regulation is self-regulation.
Licha ya kumwamuru mwanasheria mkuu serikalini kushughulikia utata huo, rais ameendelea kukariri kuwa wapo viongozi wa makanisa ambao ni matapeli wanaowadhulumu waumini na ni sharti waondolewe kwenye nyadhifa hizo. Jambo ambalo Jaji Mkuu Willy Mutunga aliliibulia swali katika hafla ya kumpa kongole mwanaharakati mkongwe Sheikh Munir Mazrui.
As giving tithe or offerings by believers supposed to deliver salvation or treatment or a pathway to heaven? If that happens, is there a crime that is committed?
Wakora lazima tung'oe, na hiyo lazima tukubaliane, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu wajitajirishe bure kwa jasho la mwananchi.
Rais Kenyatta akitarajiwa kuzindua mradi wa maji Baricho hapo kesho na baadaye kufanya mkutano wa hadhara mjini Malindi. Gavana Amason Kingi hakuchelea kuwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kutumia jukwaa la rais visivyo.
Tunapenda kuja katika vikao vyako, lakini yale yanayosemwa pale unashangaa nikizungumza, manake niko mrengoni, nizungumze ama niondoke? So we should differentiate between state function and party functions.
Wiki mbili zilizopita, jukwaa la rais limekumbwa na vimbwangwa vya kisiasa hasa baina ya seneta wa Nairobi Mike Sonko na gavana wa Mombasa Hassan Joho.
Unapokuja Kilifi kama rais wetu, nitatembea na wewe guu kwa guu kama rais wangu. Hilo nakuhakikishia. Ukija Kilifi kama kiongozi wa chama cha Jubilee, nitakwambia karibu, halafu utaenda kule kando.
Bayana ya iwapo mkutano wa hadhara mjini Malindi utalenga kupigia debe mgombea kiti cha Malindi kupitia Jubilee kwenye uchaguzi mdogo unaotarajiwa au utakuwa mkutano wa taifa itabainika mkutanoni. John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Kilifi kule sehemu ya Malindi, tuelekee katika kaunti ya Kericho. Je, kuna mwamko wa vijana kuchukua hatamu za uongozi wa taifa kupitia asasi mbalimbali? Mtazamaji, uchaguzi mdogo wa kiti cha useneta katika kaunti ya Kericho unatazamiwa kuwa na ushindani mkali hasa baada ya ushindi wa kijana Aaron Cheruiyot, mgombea kwa tikiti ya chama cha Jubilee. Cheruiyot aliwabwaga wagombea wengine watano wakiwemo vigogo wa kisiasa Mzee Franklin Bett na Margaret Lang'ata kwenye uchaguzi wa chama cha Jubilee ulioisha usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Ushindi wa Aaron Cheruiyot kwa chama cha Jubilee umewapa pigo vigogo wa kisiasa na kudhihirisha ari ya vijana kuchukua hatamu za uongozi.
Cheruiyot ambaye ni mara yake ya kwanza kujitosa katika ulingo wa siasa za kitaifa aliwashangaza wengi ambao macho yalikuwa yameangazia majina ya kutajika, wakiwemo aliyekuwa waziri wa barabara Franklin Bett na Magerer Lang'at aliyekuwa naibu wa waziri wa kawi. Wawili hao walihudumu katika serikali ya mseto.
I really want to thank God for this opportunity. It's been a fantastic day on the campaign trail. When this seat fell vacant, I contacted a few friends of mine and we decided that we are going to give it a try. And we all agreed that we are going to give it the best shot of our life. So for the residents of Kericho County to agree that they want this young man to take on the baton and lead as their senator, it's a great honor.
Hata hivyo, wapinzani wake waliridhia matokeo hayo. Lakini japo ushindi huo wa tiketi ya Jubilee, Cheruiyot bado ana kibarua kigumu akikabiliana na wagombea wengine akiwemo aliyekuwa waziri wa afya na pia mbunge wa Buret kwa mihula miwili, Paul Sang almaarufu Chamambuch. Waliopoteza kwenye uchaguzi huo wameahidi kumuunga mkono Cheruiyot, na uchaguzi mdogo uliotengewa tarehe 7 Machi mwaka huu unatarajiwa kuwa mkali zaidi na unatazamiwa kuchochea upinzani kati ya chama cha KANU kinachoongozwa na seneta wa Baringo Gideon Moi na Jubilee. Viongozi wa KANU wamekuwa wakikosoa hatua ya Jubilee kuvunja vyama vidogo, KANU ikishikilia kwamba itajisimamia. Aidha, kinyang'anyiro hicho kimefasiriwa kutathmini uongozi wa kisiasa katika bonde la Ufa, hasa baada ya tofauti ya hivi majuzi kati ya naibu rais William Ruto na gavana wa Bomet Isaac Ruto, ambaye tayari amebuni chama chake cha Mashinani Development Party kinachomuunga mkono mgombea wa KANU Paul Sang. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Tukiwa bado katika kaunti, familia moja kutoka kaunti ya Trans Nzoia inaiomba serikali kufanya juu chini ili kumrudisha mtoto wao Ared Nasimiu aliyefungwa nchini Sudan Kusini tangu mwezi wa Juni mwaka jana. Inadaiwa kuwa vijana wawili walipigana ndani ya hoteli ya Ared Nasimiu na kujeruhiwa, hivyo basi kuwa sababu ya kukamatwa kwake. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Petronila Nanjala yu katika harakati ya kuandaa chamcha. Umri haumruhusu kufanya kazi ya aina hii, lakini amewachwa bila budi akiwa amezongwa na mawazo ya kumfikiri mtoto wake aliyesafiri kwenda Sudan Kusini kwa lengo ya kuichumia familia yake.
Ila aliona kulea hii watoto ni ngumu, na vile walikuwa watu wanaenda huko nje ya Sudan, akaniletea hao watoto akisema, kwangu mimi mwenyewe naona ni ngumu sana kulea hao watoto na kusomesha kwa sababu ni peke yangu.
Mtoto wake wa kike Ared Nasimiyu aliyewaacha nyuma watoto wake wanne baada ya kufiwa na mumewe ili kuanzisha biashara ya hoteli nchini humo, lakini dunia ikawa rangi rangile, akajipata katika mazingira mabaya, hali kadhalika katika wakati mbaya.
Sudan vijana walikuja wakapigana wakiwa katika hoteli yake, Aret akiwa mfanyabiashara kule Southern Sudan, yeye wanafanya biashara ya hoteli. Baada ya kupigana pale, yule mmoja wale wa Sudan alipata majeraha, na baadaye kwa sababu vita vilitokea katika hoteli ya Aret, Aret aliweza kushikwa na kuwekwa gerezani.
Serikali ya Sudan Kusini ikiwa imemzuia kwa kosa lisilo lake na kuitaka familia kuifidia ili kumpata mtoto wao aliyeshikwa tangu mwezi Juni mwaka jana.
Tumeambiwa kwamba familia ya yule aliyeumizwa wakiwa katika ile harakati ya mwangano wa hotelini, wanasema kwamba wanadai familia hii yetu iwape milioni 2.5, na sisi kwa hilo jambo hata pesa kama hizo ni ndoto kwetu.
Hata mtoto jana sijui analala, anasimama, anakula ama namna gani. Kwa hivyo nasikia nini ikiniwasha sana.
Ikiwa ni familia yenye mapato madogo iliyomtegemea Ared ili kwa elimu ya watoto, wanasema kuwa hawajui wamlekee nani, wakipokea barua kutoka afisi ya mashauri ya mambo ya kigeni kuwajulisha kuwa atapewa wakili, lakini miezi 6 baadaye hakuna mabadiliko.
Hatutaweza kuwa na amani kama wenzetu wako mbali na hatujui wanaendelea vipi.
Hivi sasa kila jambo ilisimama, hata mahitaji sina, nina njaa tu, hata watoto hawaendi shule. Na kwa hivyo naomba ingewezekana hata kumuona peke yake usiku huu wote silalingi kutokea huo mwezi wa 6.
Wanaiomba serikali kuwaregeshea usingizi wao kwa kuwapa mtoto wao aliyesakamia ugenini. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.